Nilikuinbox juu niko single, nataka mtu.
Ehe, uko single unataka mtu.
Yeah. Mi nataka mtu ako serious, God fearing, asiwe Mluhya. Ah, Mluhya hapana. Mluhya ni brother yangu.
Ehe, ni brother, ati Mluhya ni brother yako. Kwa majina unaitwa nani?
Najulikana kama Millicent.
Unaitwa Millicent. Millicent, umetoka wapi?
Toka Utawala.
Wewe ni msee wa hapa Utawala. Nyumbani ushago ni wapi?
Bungoma.
Wewe ni msee wa hapo Bungoma. Uko na miaka ngapi?
25.
Uko na 25 years. Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kadetu maze tunasemanga wasa wapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? So guys, leo maze nimejiona hapa na beautiful lady maze, alinbox ako single anataka mtu. Unfortunately, hajakuwa na majamaa bado. Tukamua chape na show, tuone venye kunaenda. Bila kupoteza time, director, zumua bwana. Ehe, mambo?
Poa sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Najulikana kama Millicent.
Unaitwa?
Millicent.
Unaitwa Millicent. Millicent, umetoka wapi?
Toka Utawala.
Wewe ni msee wa hapa Utawala. Nyumbani ushago ni wapi?
Bungoma.
Eh?
Bungoma.
Wewe ni msee wa hapo Bungoma. Ehe. So Millicent, uko na miaka ngapi?
25.
Uko na 25 years. Ehe. Do you have maybe a kid?
Yeah.
Uko na mtoto. Kijana ama msichana?
Msichana.
Uko na mtoto msichana. Sasa fanya hivi Millicent, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme maybe mbona uli inbox?
Nilikuinbox juu niko single, nataka mtu.
Ehe, uko single unataka mtu.
Yeah.
Umekuwa single maybe for how long?
For more than 5 years.
Eh?
More than 5 years.
More than 5 years. 5 years bwana, pale Utawala hakuna kajamaa kashaona tu napita hivi Millicent kakafanya asks.
Sijapata. Yeah.
Oh, ni ile hujapata mtu bado. Ehe. Sasa fanya hivi Millicent, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme maybe in your last relationship nini ilifanyika in case ukipata jamaa mwingine asirepeat the same same mistake.
Mimi sipendi mtu mwongo. Yeah, hiyo ndio ilifanya ilisababisha. Yeah.
Upendi mtu mwongo. Alikuwa mwongo ama?
Alikuwa mwongo, alikuwa mtu wa kuhanya.
Alikuwa mtu wa kuhanya. Ulimpata ama ulijua aje maybe?
Nilimpata then aliniletea kwa nyumba mwenyewe. Kaniambia ni sister yake.
So ulimpata na dem na akamleta kwa nyumba akakwambia ni sister yake?
Ndio.
Ehe. Ah, ilifanyika kitambo ama ye ndio baba mtoto ama ni mtu mwingine?
Yeye ndo baba mtoto.
Yeye ndio baba mtoto. Anasaidianga mtoto maybe?
Walikataa mtoto.
Eh?
Walikataa mtoto.
Walikataa mtoto. Eh, ni mtu wa wapi huyo?
Ni mtu wa Kapkateny.
Eh, sauti kidogo.
Kapkateny.
Kapkateny ni Mkale ama Mluhya?
Mluhya.
Eh?
Mluhya.
Eh, huyo sio Mluhya bana. Mluhya, Waluhya wakatangi watoto bwana. Waluhya unapeana mimba unalinda mtoto wako mpaka akuwe mkubwa. Hata mkikosana na mama yao bado unalinda mtoto. Huyo akukataa watoto huyo inafaa waangalie vizuri, sio mbegu ya huko Uluyani. So alikataa mtoto ndio haya, alikataa mtoto kama mko pamoja ama after mmekosana?
Hatukukosana, ni kama mipango ilikuwa inafanyika yeye pamoja na mamake. Sielewi. So dakika ya mwisho mamake kanitoa asubuhi mapema na mtoto bila chochote. Ndio.
So akamtoa. Sasa haya, mamake ndiye alikutoa ama alikuwa na hanya?
Mamake ndiye alinitoa.
Haya, alikuwa amekuoa?
Hakuwa amenioa, ni vile tu nilipata mimba nikiwa shule, wazazi wakasema nenda ukaketi huko.
Au ulipatanga mimba ukiwa shule, wazazi wakasema uende ukae kwa baba mtoto?
Ndio.
So ukienda hivyo ndio mama yake alikutoa?
Ndivyo.
Na yeye hakukutafuta?
Hajawahi shughulika.
Venye alikuja hata hakukupigia simu kuuliza uko wapi?
Hakushughulika, amekaa after 2 years nikaona namba mgeni anapiga. Sasa anajifanya juu mimi nilikuwa namwambia sitaki watu wajasoma, yeye akajifanya amesoma vile ako campus. Mimi dakika ya mwisho nikamwambia nishaolewa already, sina mambo yako tena. Hivyo ndio ilikuwa.
Oh, ndio ukakatiza hivyo. Haya, mtoto ako na miaka ngapi?
5.
Ako na miaka 5. Ehe, umeng'ang'ana mpaka amefika 5 years.
Yeah.
Ehe. Sasa fanya hivi Millicent, angalia hapo kwa kamera, ambia wasee unataka mtu anakaa aje?
Mi nataka mtu ako serious, God fearing, asiwe Mluhya. Ndio.
Kama ina record ama imesimama.
Oh. Haya, unataka mtu mwenye ako serious na akuwe God fear na asikuwe Mluhya.
Ah, Mluhya hapana. Mluhya ni brother yangu.
Mluhya ni brother, ati Mluhya ni brother yako? Na ule ulikuwa na yeye ule si alikuwa Mluhya?
Alikuwa Mluhya ndio, lakini wazazi walimkataa, walisema hapana.
So after hiyo imefanyika sasa hii hutaki Mluhya. Qualifications zingine ama hiyo iko sawa?
Hayo iko sawa.
So mtu mwenye ako God fearing na asikuwe Mluhya.
Asikuwe Mluhya. Na awe na kazi.
Guys maze, kama uko hapo nje unasikia venye Millicent anasema unataka ni connect na yeye, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Nimesenda maze, nimeona Millicent ameweza ni connect na yeye. Nitamreach out tuone venye kunaenda. So maybe any last word? Jambo lako la mwisho?
Ule ako willing, karibu sana. Bora asiwe Mluhya. Yeah.
Ule yeyote mwenye ako willing akaribie, bora asikuwe Mluhya.
Yeah, Mluhya kutoka pande zote, bora tu ni Mluhya.
Ehe, Waluhya bwana, mara hii bwana mmetupwa benchi bwana. Guys maze, it has been good. Kama hapa ni YouTube, subscribe. Kama ni Facebook, follow. Kama ni TikTok, follow. Thanks for watching. Tunawapenda sana.